Bwana, mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, inavyoonekana kwamba huko nyumbani kwake South Africa au Afrika Kusini anazidi kweli kweli kuenjoy ye pamoja na familia yake. Yaani kila siku mwanadada huyu anazidi kuposti video mbalimbali ambazo zinaonesha maisha halisi ambayo anaishi yeye pamoja na familia yake, au sio? Sasa pasipo kukupotezea muda ni kwamba leo mwanadada Zarina Hassan ameweza kuposti video tofauti tofauti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii hapa hivi ni kutokana na mlipuko wa hili gonjwa la COVID-19, au sio, ambalo linasababishwa na virusi vya corona. Kwa hiyo sasa hivi Zari pamoja na familia yake yote wameamua kukaa ndani na kutulia kabisa. Manake kuzurura zurura huku na kule, sijui watoto kwenda hapa kwenda kule, asivi hicho kitu hakipo, au sio? Yaani mwanadada Zarina Hassan ameamua kufanya huo utaratibu au kuweka huo utaratibu nyumbani kwake ili kuepukana na maambukizi haya ya virusi vya corona, au sio? Sasa kwenye hizi video ambazo leo mwanadada Zarina Hassan ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ni video ambazo zinaonyesha yupo nyumbani yeye pamoja na watoto wake wakienjoy, wakila burudani fresh kabisa, maisha yanaendelea. Sasa tutazame kwanza hizi video alafu tuje tuangalie kwamba watu wanasemaje sasa baada ya Zari kuposti hizi video kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Oh, money!
We're looking for money.
Oh, guys.
You can play though.
Much better. Much better.
Why wouldn't they?
Don't.
sing?
Why wouldn't they? Why wouldn't
They just this school just not like them.
They do.
No, unlike Yeah, every second Especially now, there's a new head of academics.
You know they don't. Stop lying. You're lying. You're lying.
And three.
Mommy, mommy,
Oh,
Oh, guys.
Yo.
And three.
Why wouldn't they sing?
Why wouldn't they? Why wouldn't
They just this school just not like them.
They do.
No, unlike
You know they don't. Stop lying.
Every second Especially now, there's a new head of academics.
You're lying. You're lying.
Sasa hii hapa video ambayo naiona hapo ni video ambayo mwanadada Zarina Hassan aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, au sio? Achana na hizi ambazo ameziposti kwenye Insta story. Sasa hii hapa hivi ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba it's all good making the best of staying home with my family, au sio? Kwamba ni kitu kizuri sana kukaa nyumbani na familia yangu, na hisi wamekaa nyumbani kuepuka hili gonjwa la corona, au sio? Sasa comment za watu hapa naona ni nyingi sana na nyingi zinampongeza mwanadada Zari kwa sababu ameendelea kuwa ni role model kwa watu wengi sana. Watu wengi wanatamani kuishi kama Zari, watu wengi wanatamani kuwa kama Zari. Ijapokuwa sasa tatizo linakuja ni kwamba Mwanadada huyu inavyoonekana ni kwamba sasa hivi yupo katika mahusiano na Grenade. Yaani ili jambo naongelea mara nyingi nyingi kwa sababu mimi kidogo linanitia mashaka na kusema kwamba inawezekana Zari akawa anatoka na Grenade, kwa sababu hadi sasa hivi tunavyoongea hivi amemposti Grenade kwenye ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story, akisikiliza ule wimbo wa Zarina, au sio? Kwa sababu Grenade ameweza kutunga wimbo ambao unaitwa Zarina. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanakizungumzia kwamba inakuwaje mpaka mtu eti rafiki yako tu akutungia mpaka wimbo ambao unaitwa Zarina, au sio? Manake wimbo wa jina lako yani jina la wimbo ni jina lako. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi kimeweza kuwashangaza, lakini pia ukianza kujifikiria ni kwamba yule Grenade yani ana ile record ya kutoka na wanawake ambao wamemzidi umri, au sio? Kwa hiyo hata watu walipomuona kwamba sasa hivi yupo karibu sana na Zari, alafu si ndugu wala si nini, ni watu tu ambao wamekutana eti wakatengeneza urafiki. Sasa watu wana doubt na kusema kwamba inawezekana wawili hawa wakawa wanatoka kimapenzi, kwa sababu Grenade ana hiyo tabia ya kuchukua wanawake ambao wamemzidi umri. Ijapokuwa watu wengi wanakataa na kusema kwamba hapana bwana ni marafiki na nini, lakini tatizo ni kwamba je, kama wakiwa ni watu ambao wanatoka kimahusiano ya kimapenzi, tunaona wale wakina Rafael wameshakuwa, yani wale watoto wa Zari ambao aliwapata kutoka kwa marehemu Ivan, nadhani wameshakuwa ni watu wakubwa sasa hivi. Kwa hiyo wakimwona yule Grenade watampa shikamo baba, shikamo kaka, ni aje mshikaji au vipi? Kwa sababu ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza, lakini design kama hawana majibu hivi. Unajua watu wengi hawakushangaa kipindi wameona Zari anatoka na Diamond kwa sababu ni watu ambao sawa walikuwa wamezidiana kiumri, lakini mapenzi yao yalionekana kupendeza sana kwa sababu Zari alimzalia kwanza Diamond mtoto, watoto au sio wawili kabisa, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Kwa hiyo kutokana na hiyo status kwamba ni watu ambao tayari wameshazaa, kwa hiyo umri watu wakawa wameshasahau yani. Ijapokuwa Diamond alikuwa na miaka 20 na huyu Zari alikuwa na miaka 30 na, kwa hiyo ni vitu vile tofauti, lakini baada tu ya wao kupata mtoto wakaona basi hao wameshakuwa tena wazazi bwana. Mambo ya umri na nini hayana tena faida. Lakini kwa sasa hivi tunamwona tena Zari yupo tena na mwanaume ambaye watu wanasema kwamba Zari ameamua kuchukua ka kijana ambako kanafanana na Diamond, au sio? Yani ambako damu bado inachemka. Unajua tena umri, wanasema umri ukiwa mkubwa sana unakuta damu haichemki. Kwa hiyo mwanadada Zari anataka mwanaume ambaye bado damu inachemka, manake mwanaume kijana. Hizo ni comment za watu jamani, mimi siongei kutoka akilini mwangu, bali ni comment za watu. Wanasema kwamba Zari anahitaji mwanamume ambaye ni kijana. Lakini kwa sasa hivi tunamuona Zari yuko huko Uganda, no, yuko South Africa baada ya kutoka Uganda, na jana pia ameweza kuposti video ambayo inaonesha yupo kitandani amelala, anasikiliza wimbo wa Grenade. Sasa watu wakawa wanajiuliza pia kwamba nani ambaye alikuwa anachukua hiyo video, au sio? Maana Zari alisema kwamba yupo karantini na Grenade. Sasa watu wakaanza kujiuliza, je, yupo karantini na Grenade akiwa na maana kwamba yupo karantini anamsikiliza Grenade, au ndo Grenade yupo ndani na yeye ndo anamchukua video? Ni swali ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza pasipo kupata majibu, au sio? Ya, mwanadada Zari anachanganya sana watu, hasa kwenye mambo yake. Ni mwanadada ambaye haeleweki, au sio? Tulimuonaga yule Cedric, watu wakasema kwamba inawezekana huyu jamaa ndo King Bae, new King Bae in town, lakini mwisho wa siku ilikuja ikaonekana wala hata sio kabisa, au sio? Na Zari alikuwa naye close sana, alikuwa pub wako naye, gym wako naye, sehemu tofauti tofauti wako naye. Ndio maana watu wakadoubt bwana kwamba hawa watu inawezekana ni wapenzi, au sio? Lakini Zari alikuja kukataa na kusema kwamba jamani, Cedric hawahusu mimi, niongeleni mimi, au sio? Kwa sababu huyu yeye hawahusu kabisa. Hii hapa hivi ni baada tu ya kuona kwamba Tanzania mapovu yamekuwa mengi sana, lakini kwa Cedric watu hawakuzua gumzo kuhusiana na swala zima la umri, kwa sababu Cedric alikuwa ni kijana, ijapokuwa hawezi kulingana na Zari, lakini ni watu ambao walionekana kuendana tu, au sio? Ya, ni kitu kama hicho hapo hivi.
Ndio kitu ambacho mimi nimeamua nikusogezee. Uone maoni gani kuhusiana na hii story? Zarina Hassan anaonekana yuko nyumbani amechill yeye pamoja na watoto wake, maisha mengine good time inaendelea. Ndio picha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.